Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Brothers? Mimi naitwa Kaka G. Hii ni News Trendz kwa siku ya leo. Bwana, katika moja ya habari za trend siku ya leo ni kuhusiana na Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma. Mahakama imeketi Jumatatu ya Septemba 8, 2025 kusikiliza shauri namba 21692 mkwaju mkwaju 2025 linalomkabili mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC, INEC na mwanasheria mkuu wa serikali. Shauri hilo limesikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Abdi Kagomba, na hoja kuu ni ya uhalali wa hatua ya INEC kumkataa Mpina kuendelea na mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025. John Seka ni wakili wa chama cha ACT Wazalendo akiwa ameambatana na mawakili wengine wawili, wamedai mahakama iendelee kutafakari na kufanya maamuzi sahihi ya uhalali wa mgombea huyo. Kilicholalamikiwa kwenye mahakama hii sio uamuzi wa msajili, tunachokilalamikia hapa ni uamuzi wa tume kumnyima mteja wetu haki ya kusikilizwa na haki ya kurejesha fomu yake. Sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba na sheria, mteja alikuwa na haki ya kibinadamu ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea, alafu tume ifanye kazi yake. John Seka anasema hivyo.
Kauli yetu kama chama kwa sasa, kwanza tunaishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania kwa hasa kwa time frame, kwa namna ambavyo imelihendo shauri hili. Mtakumbuka kwamba shauri hili liliingia hapa mahakamani mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 8. Leo tuko tarehe 8 na mahakama imetoa amri ya kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 11. Manake ni chini ya mwezi mmoja tunaenda kupata uamuzi wa mahakama.
Msingi wa kesi kama ambavyo tumesema ni kitendo cha Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi kuziba haki ya msingi ya ndugu Luhaga Joelson Mpina kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia maelekezo kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru, hakipokei maelekezo. Kwa hiyo kwa utaratibu wa hatua ile ambayo tume ilikuwa imefanya, kilichokuwa kinatakiwa kufanyika siku ile ni tume kupokea fomu ya uteuzi.
Shauri hilo namba 21692 mkwaju 2025 imeahirishwa na imepangwa kuendelea Septemba 11, 2025, na siku hiyo itakuwa mubashara kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema CCM haina ugomvi na aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwa kuwa chama kikubwa hakiwezi kugombana na mtu binafsi. Wasira alieleza hayo wilayani Kisesa mkoa wa Simiyu alipokutana na viongozi na wanachama wa CCM katika kikao cha ndani kuvunja makundi na kuwaweka pamoja wana CCM ili kuwa na nguvu ya pamoja kusaka ushindi wa mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan, wagombea ubunge na udiwani wa mkoa huo.
Chama cha Mapinduzi hakina ugomvi na Mpina. Kwanza sisi ni chama kikubwa. Hatuwezi kuwa chama kikubwa afu tunagombana na mtu binafsi. Haiwezekani. Chama kikubwa sana katika Afrika wanakuja kuuliza nyinyi mnaendeleaje? Sasa waje wasikie tena eti chama kile sasa kinagombana na Mpina. Ah, bwana. Sisi hatuna ugomvi na nani? Na ndugu zake na Mpina, mleeni Mpina kiakili. Wakati atakapokuwa amekoswa urais, ili aendelee kuwa mtu mzuri na mwanakijiji wa Mwandoya mzuri. Kazi ya kumlea itakuwa ni ya familia na wa majirani zake, kwa sababu urais hawezi kupata, tunajua.
Na katika story nyingine kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amewasilisha mapingamizi mawili katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ndogo Dar es Salaam kuhusu kesi yake ya uhaini inaendelea mahakamani hapo. Lissu amewasilisha mapingamizi hayo mbele ya jopo la majaji watatu akiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru. Miongoni mwa hayo akipinga mwenendo wa kesi hiyo kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hadi Mahakama Kuu ya Tanzania. Nje ya mahakama, wakili Dr. Rugemeleza Nshala ameeleza mwenendo wa kesi hiyo. Anasema leo kesi ya uhaini inayomkabili Lissu ikiwa chini ya majaji watatu, ambapo kabla ya mshtakiwa kusomewa upya mashtaka kulikuwa na masuala ya msingi ambayo mshtakiwa aliwasilisha mapingamizi kuhusiana na masuala mazima mashtaka ya awali ama mwenendo wa mchakato wa kesi kutoka Kisutu hadi hapa mahakamani. Anapinga mwenendo wa mahakama ya Kisutu na kuna vipengele vya kisheria vinatakiwa kuzingatiwa, na kwa vile anajitetea mwenyewe. Anapinga kwamba alishikwa wilaya Mbinga tarehe 9 Aprili 2024 na kuendeshwa usiku kucha hadi Dar es Salaam, na tarehe 10 Aprili 2025 akafunguliwa mashtaka, na sheria inaagiza kwamba kama mahakama ya hakimu mkazi ama wilaya Haina mamlaka na mshtakiwa akiwa amefikishwa katika eneo, basi kesi hiyo inapelekwa Mahakama Kuu.
Moja kubwa ambalo amelizungumzia leo, kwa sababu mshtakiwa mkumbuke ameamua kujiwakilisha yeye mwenyewe. Yeye ni wakili mbobevu ambaye ana zaidi ya miaka 23 ya uwakili, lakini ana timu yake ya wanasheria ambao ni kama watafiti, timu ya watafiti ambao wanamsaidia, na mahakama imekubali kwamba ajitetee mwenyewe, na vile vile hiyo timu ya wanasheria wasaidizi wake wawepo mahakamani, mbali ya kwamba hawataingia kwenye rekodi za kimahakama. Sasa anataka kupitia ule mwenendo, ameona kwamba kuna vitu ambavyo vinapungua, kwamba ile nyaraka ya kwanza na nyaraka ya pili zina utofauti. Kwa hiyo amekuwa anazungumza mahakama tu kwamba huenda kuna kama kugushi au kuvuruga mwenendo au ule mwenendo wa mahakama, ule muhtasari wa mwenendo wa kesi. Na hizo hoja ambazo ataendelea nazo kesho, ameomba kwamba apate nafasi ya usiku wa leo kuweza kuendelea kusoma na kuhakiki zile nyaraka na kulinganisha, na mwisho wa siku kesho atakuwa na hoja yake.
Sawa, hizi zilizo trend zaidi kwa siku ya jana katika upande wa kitaifa. Kimataifa ni kuhusiana na Umoja wa Afrika AU imeunga mkono kampeni ya kukomesha matumizi ya ramani ya Gerardus Mercator ya karne ya 16 na kuhimiza matumizi ya ramani mpya inaonyesha ukubwa wa Afrika kwa usahihi zaidi. Ramani hiyo iliyotengenezwa na Gerardus Mercator kwa ajili ya uendeshaji majahazi baharini kipindi hicho hupotosha ukubwa wa mabara. Maeneo ya karibu na nchi za dunia kama Amerika Kaskazini na Greenland yanaonekana makubwa kuliko yalivyo, huku Afrika na Amerika Kusini zikionekana ndogo. Salma Malika Haddad, naibu mwenyekiti tume ya AU, alisema ramani hiyo imefanya Afrika ionekane ya pembezoni licha ya kuwa bara la pili kwa ukubwa lenye watu zaidi ya bilioni 1. Aliongeza kuwa upotoshaji huu unaathiri hadi vyombo vya habari. Kampeni ya Correct the Map inayoendeshwa na Africa No Filter na Speak Up Africa inataka mashirika ya kimataifa kutumia ramani ya mwaka 2018 iitwayo Equal Earth Projection inayojaribu kuonyesha ukubwa wa kweli wa nchi. Moky Makura, mkurugenzi wa Africa No Filter, alisema ukubwa sasa wa ramani ya Afrika ni uongo wa muda mrefu zaidi duniani na ni lazima ukome. Fara Ndiaye wa Speak Up Africa alisema ramani ya Gerardus Mercator inaathiri utambulisho na fahari ya Waafrika, hasa watoto shuleni. Wanaharakati wanapendekeza Equal Earth iwe ndio ramani ya msingi kwenye mitaala ya shule barani Afrika na pia itumike na mashirika ya kimataifa. AU imeidhinisha rasmi kampeni hii ikisema inalenga kurejesha nafasi ya Afrika katika jukwaa la dunia sambamba na madai ya fidia kutokana na ukoloni na utumwa. AU itajadili hatua za pamoja na nchi wanachama ili kuhimiza matumizi ya ramani mpya. Kwa sasa ramani ya Mercator bado inatumika mashuleni na kwenye majukwaa ya kiteknolojia. Google Maps ilibadilisha mtazamo wa kompyuta mwaka 2018 kwenda globe ya 3D, lakini kwenye simu Mercator bado hutumika kama chaguo kuu. Mashirika kama Benki ya Dunia na Umoja wa Mataifa tayari yameanza kuhamia kwenye Equal Earth au ramani nyingine zinazotoa taswira sahihi zaidi. Ikumbuke kwamba ramani hii ya sasa ya dunia imechorwa na Gerardus Mercator ambaye ni Mbelgiji, alizaliwa mwaka 1512 na kufariki mwaka 1594. Alitengeneza ramani hiyo mwaka 1569. Lengo kuu ilikuwa ni kusaidia uendeshaji wa majahazi baharini kwa sababu mistari ya mwelekeo, yani longitude na latitude, kwenye ramani hiyo huonekana kama mistari ya moja kwa moja, hivyo kurahisisha mabaharia kuchora njia. Ila tatizo ni kwamba ramani hiyo inaongeza ukubwa wa maeneo ya kaskazini na kusini kama Ulaya, Greenland na Amerika Kaskazini na kupunguza ukubwa wa Afrika na Amerika Kusini, jambo linalosababisha picha potofu kwamba Ulaya na Amerika Kaskazini ni kubwa na muhimu zaidi. Hizo ndizo zo trend zaidi kwa siku ya jana. Yes, mtazamaji wa Bongo Brothers, mimi naitwa Kaka G, asante kwa kutufuatilia, endelea kuwa nasi.